Chama chetu kilikubali kuingia katika makubaliano ya takwa la katiba ambalo kuwa ni la kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Baada ya vikao vingi vilivyofanywa na chama chetu kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka chama taifa, tulikubaliana kwamba kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Sisi kama chama mkoa wa Magharibi A hatuna budi kukipongeza chama, lakini vile vile kumpongeza mwenyekiti wetu kukubali na yeye kuwa ni makamu wa kwanza wa rais katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambayo kuwa kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010 ulipitisha rasmi kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa. Baada ya milolongo mingi ya uchaguzi, sekeseke kubwa, kimbunga ambacho kwa kimetawala katika nchi yetu, mwisho wa siku uchaguzi ulifanywa, matokeo yakatolewa, lakini kwa sababu lengo ni kutunza amani ya nchi yetu na kuangalia mbele zaidi tunakokwenda, kizazi chetu, mustakabali wa nchi yetu, basi chama limeliona hilo mwishowe baada ya vikao na tukakubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa ambayo kuwa kwetu sisi tunahisi kwamba ni mafanikio makubwa. Viko vyama vingi vilishiriki katika chaguzi lakini havikupata nafasi hiyo. Sisi ndio tumepata nafasi hiyo kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Vile vile hatuna budi kumpongeza mwenyekiti wetu wa chama Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye kuwa kiuhalisia katoka katika mkoa wetu. Tunampongeza kwa dhati kabisa kuwa yeye ndiye ameteuliwa rasmi na kuapishwa kuwa ndiyo makamo wa kwanza wa rais. Hivyo basi tuseme kwamba mkoa wa Magharibi A tunapongeza sana kitendo hicho na tuko pamoja naye kwa hali na mali, na tutahakikisha kwamba nchi yetu tunaijenga, chama chetu ambacho kwa ndio kimemfikisha pale tutakijenga, na tutahakikisha biidhinillahi tutakwenda katika utaratibu wa chama kufikia malengo ya chama, na itakapofika 2025 chama chetu sasa ndio kinaongoza kuwa kitoe rais wa jamhuri, wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
Sasa hivi tumeingia kwa sababu tuna haja ya kuingia, kwa sababu Maalim yumo, Maalim Seif yumo katika chama, unaona. Kwa hivyo na sisi wafuasi wake lazima tumuunge mkono, tunamuunga mkono sisi wafuasi wake kwa sababu ndo kiongozi wetu, na kwa sababu yeye ni makamu wa kwanza, au sio? Lakini kuna na rais huku, rais na makamu wa kwanza. Unaona, hawa ni watu ambao ni muhimu kuwa pamoja. Rais wa Zanzibar, makamu wa kwanza, makamu wa pili, halafu bila shaka watakuja na viongozi wengine. Lakini lazima watu wawe pamoja, Maalim wawe pamoja na wenziwe kwa ajili ya kulipeleka mbele hili haya mambo, kuyapeleka mbele. Lakini sote tukikaa kila mmoja ana lake, haya tutakwenda vipi? Sasa wengine tushakuwa watu wazima, nyie ndo vijana mnakuja sasa. Hasa kama hatukuwaunga mkono, mtakwenda nyie? Hamwendi popote mtakapokwenda. Lakini vizuri sie tuwe pamoja, sie viongozi au sie wenziwe Maalim wawemo, rais wa Zanzibar awemo na wengine wawemo, kwa ajili muhimu ya kuipeleka mbele siasa yetu ya Zanzibar. Unaona, kama Zanzibar hatukulipeleka mbele, haya mambo hayawi eti, haya mambo hayatakuwa. Lakini Zanzibar tuipeleke mbele, iwe na au tuwe na sauti ya pamoja ili nchi yetu inyanyuke. Muhimu ni kuinyanyua nchi. Muhimu ni kuinyanyua nchi yetu. Wanafanya mambo ya maendeleo. Kama hakuna mambo ya maendeleo, tutakaa tu kila mtu na lake kule, yatakuwa hayawi. Lakini tuwe kila mtu na mwenziwe, au tuwe kwa pamoja kuipeleka mbele hii Zanzibar. Maana tusije tukasema Zanzibar ni nduchu. Ni nduchu lakini ni kubwa.
Kama inataka kujengwa, lazima tuijenge nchi yetu. Basi tena watoto watakuwa kila siku hivyo hivyo tu, hivyo kwa hivyo, hayawi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha Maalim Seif na kamati yote ya uongozi ya Baraza Kuu, wakapita kila jimbo kuhamasisha watu na kuuliza watu wa viongozi, na wakakubali kwa tuingie katika serikali ya umoja wa kitaifa. Tumetikia kwa wingi sana, walikuwa kuitikia walikuwa si wengi, kwa hivyo wengi wape serikali tumeingia ya umoja wa kitaifa, na naamini kwa mazungumzo ya rais wa Zanzibar, wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Mwinyi, yale mazungumzo yake aliyoyazungumza, ikiwa atayatekeleza na atakuwa pamoja na Maalim, basi serikali hii itakuwa nzuri sana, na naamini 2025 chama chetu kitachukua ushindi na hakutokuwa na purukushani zile za kupigwa, za kupita, kutishwa watishwa watu, kuuliwa watu kama walivyoathirika kina Mheshimiwa Mazrui na wenziwe, kina Jussa, wote walivyoathirika na kundi letu jingi lilichukuliwa. Kwa hivyo naamini kwa 2026 uchaguzi utakuwa wa haki na huru, tutafanya kwa amani.
Suala hili watu wengi, kila mtu kalipokea na hisia yake, na tulipita katika mkondo mkubwa ambao umewafanya baadhi ya watu, kila mtu kutokuamini lile ambalo limetokezea. Lakini ukweli usiofichika, hatuna njia ambayo ingekuwa sahihi sisi Wazanzibari kama tungekataa njia hii ambayo imefanyika ya kuingia ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Mimi ni mwanasiasa mwandamizi, ni mtu wa harakati za kisiasa tangia mwaka 1992. Kwa hiyo tukizungumza faida ya kisiasa ambayo inapatikana ndani ya Zanzibar, naweza kusema kwamba nafahamu. Lakini pia tukizungumza hasara ndani ya visiwa vya Zanzibar zinazotokana na kisiasa, nasema kwamba nazifahamu. Tukirudi tulipokuwa na serikali ya umoja wa kitaifa iliyopita, basi tunaona kwamba kulikuwa na faida, na kukosa kuingia katika serikali hile, mimi kama mimi naamini kwamba kulikuwa kuna hasara kubwa. Kulikuwa hasara ndani ya nchi, lakini kulikuwa kuna hasara pia na hasa hasa kwenye vyama vya upinzani. Na tukizungumza vyama vya upinzani, vyama vya upinzani vipo vingi, lakini tunaangalia vile vyama ambavyo vinakuwa vina nguvu kubwa, ambavyo vina matarajio ya kuiondoa CCM. Kwa hiyo tulikuwa tunapata changamoto, na nyinyi waandishi nafikiri mu mashahidi, 2015, 2020 hamkuwahi kuona zile harakati za kisiasa. Sasa hile pia kwetu sisi ni athari katika siasa. Lakini tunatarajia kwamba kipindi hichi basi mambo haya yote yatakuwa yanafanyika kwa kuzingatia misingi ya kikatiba.